Sikufuta eti kwa sababu maybe tuna mgogoro, hamna mgogoro wote. Wala hamna tatizo lolote lililopo between me na Najma. Kwa hiyo nilifuta tu. Mimi waga na tabia hiyo sana. Nikitaka kutoa project na tabia na archive picha zangu za zamani. Kwa hiyo ni kama mara ya pili nafanya. Sio kwa sababu eti tumegombana, hata kama tungegombana haiwezi kuwa sababu ya mimi kufuta picha zake. Ya kwa sababu sio zake, hata za kwangu mwenyewe niliondoa. Yeah.
Ulisikia kusema kwamba Rockstar wamechangia kwa namna fulani hivi kudrop muziki wako. Ni kweli?
Haja drop muziki wangu, amechangia kuchelewesha mipango yangu. Mimi muziki wangu huja drop bro. Muziki wangu mimi unaishi 2014 mpaka leo ukiupiga yani watu wana bang kama imetoka jana. Kwa hiyo muziki wangu haujawahi kushuka. Siamini hivyo.
Baraka, unasema kwamba nani hawajachangia ku drop ila wamechelewesha. Wamechelewesha mipango gani ambayo watu hawaifahamu hiyo mipango?
Unajua bro, kila mtu anakuwaga na mipango yake.
Yes.
So na kila mtu anataka kufika sehemu fulani kwa wakati fulani. So maybe ilikuwa labda leo maybe niwe US, lakini wewe umenipeleka South Africa, au sio? Kwa hiyo malengo yangu labda nilikuwa niwe US, lakini safari yangu kwa huo muda wangu ambao nimejiwekea, imefika hiyo time ya mimi kuwa US, lakini still bado niko South Africa. So unakuwa umenielewa labda nachoongea?
Yes.
Yeah. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yani hatukutimiza malengo yani ambayo kipindi mimi naingia nao makubaliano ya kazi, yani hatukutimiza yale malengo yangu na mipango yangu ambayo mimi nilikuwa nimejiwekea. Unajua kila kitu ni malengo.
Hivi Rockstar ulitoka kwa conflict au ulitoka tu mwenyewe kwa
Yeah. Tufunge mkataba wa Rockstar mwanangu.
Okay, na Kenya pale kati yako na Safi, nani ambaye pia anamboost mwenzake pale Nairobi?
Boost kwa maana
Yaani anamsogeza mwenzake mjini kwa sababu tunajua Baraka ni brand pia, same time pia Safi Nairobi pia ni brand kubwa.
yeah. Of course Safi ni mkubwa Kenya. And then mimi pia Kenya ni mkubwa, so tumetengeneza tu combination yetu ili kuunganisha pia mafans wetu. So wote tunajipush. Ya kwa sababu kila mtu ana fan base yake, kila mtu ana watu wake, watu wanapenda muziki wake. Ukizingatia yule pia ni music producer, so wote tuna push kazi zetu.
Tutegemee nini kwenye soko lako la music right now?
Kazi tu bro, yani nikianza kutoa nyimbo hichi kipindi nitatoa sana nyimbo. Kwa kuna project zangu na AY, kuna project mimi na Rosalie, kuna project mimi na Frasha. Kwa hiyo kuna project nyingi zinakuja yani huu mwaka, na zote zinatoka mwaka huu kabla hujaisha. Kwa hiyo zipo project nyingi sana ambazo nimekaa kimya muda mrefu, lakini pia nilikuwa najipanga na nilikuwa naandaa kazi nyingi na kazi nzuri. Yeah. Nashukuru sana. Yeah.